Wagara Isaya Benson Mwakilembe,
Wagara.
Wagara mwalimu wa neno la Mungu.
Wagara ndugu yangu, vipi?
Tupo huku kama tupo,
Ah.
lakini wazi kwamba tulikuwepo huko tutokako.
Mhm.
Ndugu yako Santiago anakwambia ya kwamba basi ni amani amani tu kama mbinguni, lakini Santiago nimwambia ya kwamba mbingu ziko nyingi, ila mbingu ya hii mbingu ambayo tunaishi sisi kidogo na changamoto, mambo ni mengi.
Eh. Ah. Mm.
Wazee wa kazi wale orchestra wazee wa kazi ama wanamuziki
PMC.
PMC ama Wanyalukusa, wazee wa mpekeche mpekeche, kazi kazi sio maandazi, hawaachi pia kutushangaza.
Mm.
Na wazungumzia Wagner ambao walipewa kazi na Vladimir Putin tarehe 19, 16 mpaka 19 mwezi wa 3 mwaka 2022, kazi maalum ya kwenda kula sahani moja na matapeli.
Matapeli tena.
Kula sahani moja na matapeli. Maana matapeli ni hao manyangunyangu.
Mhm.
Manyangunyangu ndo matapeli Mwakilembe.
Mm.
Ndio sababisha wakatawala Afrika kwa miaka 500.
Mhm.
Mpaka sasa tunaulizwa huku mashuleni na watoto wetu kwamba kwa nini Afrika ni maskini.
Mm.
Tunaulizwa kwa nini Tanzania ni nchi maskini duniani. Tunawaambia tuachie Mungu. Wao wanasema tunamwachaje Mungu wakati Mungu amewapa kila kitu?
Mhm.
Tuna majibu mengi ya kuwajibu watoto, lakini kifupi ni kwamba Afrika ilisimama kwa kipindi cha miaka 500.
Mm.
Tukalazimishwa kufanya kazi za watu wengine. Miaka 500 tumesimama Mwakilembe kama Waafrika, tuko chini ya utawala wa manyangunyangu kwa miaka 500.
Mm.
Waswahili wanakuambia malipo. Malipo ni hapa hapa duniani.
Ah.
Kuna wale ambao wanaamini kwenye cause and effect, kwamba dunia inapita katika kitu inaitwa the law of preservation, ya kwamba ukidisturb dunia tegemea malipo yake. Ama tutumie ile Isaac nini law of nini of motion, ile Newton's law of motion.
Ah.
In every action there is an equal and opposite reaction.
Mhm.
Kwamba in every reaction there is an equal and opposite reaction, ile law of motion ya Isaac Newton. Nadhani form 2 kama sikosei wanakumbuka, na form 3 na kuendelea huko kwenye level zingine, kwamba hatua yote unayochukua tegemea malipo,
Ah.
yani cause and effect. Sasa Zelensky, ndugu yako Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye mke wake kwa asili ni Mrusi,
Aha. Ah.
naona amekuwa na kichwa kigumu, haamini kwamba mazungumzo ni kitu cha muhimu zaidi kuliko kitu ambacho kinaendelea sasa hivi.
Mhm.
Mwalimu wa neno la Mungu Zelensky aliambiwa asije akavuka mipaka,
Ah.
afanye anavyojua lakini asije akavuka mipaka.
Aha.
Usishambulie Moscow, usishambulie viungo vya Moscow,
Ah. Ah.
usije ukashambulia hata chembe chembe, yani usije ukafanya hivyo. Wewe pigania kile ambacho unakiamini,
Eh.
kwa sababu lengo kubwa la Zelensky, lengo la Umoja wa Ulaya kumsaidia Zelensky haikuwa Zelensky kushambulia Moscow.
Ah. Aha.
Lengo kubwa ilikuwa ni Zelensky kulinda mipaka yake, kulinda mipaka yake, kulinda sawa ardhi yake, kupigania kile kilicho chake tu, kukomboa majimbo yake manne ambayo yamepotea yako mikononi mwa mtakatifu wa vita, jasusi wa zamani, mfua vyuma huyu, kiboko ya manyangunyangu, Vladimir Putin.
Ndio. Mm.
Mwakilembe waongei tu lakini wamenyooka.
Aha.
Hawaongei lakini wamenyooka vibaya mno. Kwa sababu wazungu ni kwamba tu hawaongei, lakini chini kwa chini nakwambia hivi wamenyooka.
Ndio.
Hakuna mtu dunia hii tangu Mwakilembe tangu Adolf Hitler aondoke duniani miaka mingapi imepita?
Ah, ni miaka mingi.
Ni miaka kama 80 hivi, miaka kama 80 hivi.
Eh, eh.
Tangu Adolf Hitler aondoke duniani hatujui alipaa mawinguni, hatujui alikufaje kufanya, lakini Ni miaka kama 80 hivi.
Ehe.
Kwa nini Mwakilembe nimekuuliza hivyo kuhusu habari za Adolf Hitler?
Ehe.
Kwa sababu wanasema kwamba aina ya watu kama Adolf Hitler hutokea duniani kwa kipindi cha miaka 50 mpaka 100.
Eh.
Kumshuhudia mtu kama Adolf Hitler. Adolf Hitler Mwakilembe wengi mnamchukulia kama alikuwa ni mbabe, kama alikuwa ni dikteta, sio?
Ndio. Eh.
Kama alikuwa ni muuaji, sio? Si ndivyo ambavyo mnafundisha watoto wenu?
Eh.
Nimekumbuka ule wimbo uliokuwa unaimba mashuleni huko wa Idi Amin. Idi Amin akifa
Ehe.
mimi siwezi kulia.
Ndio.
Nitamtupia wapi? Kwenye mto Kagera au chakula cha mamba.
Eh.
Tulikuwa tunaimbishwa mashuleni huko, Idi Amin akifa
Mhm.
mimi siwezi kulia. Tulikuwa tunaimbishwa huko, lakini je, Idi Amin Mwakilembe alikuwa mbaya kiasi hicho mpaka tumtungie nyimbo?
Hapana.
Hakuwa mbaya kiasi hicho.
Mhm.
Adolf Hitler amekuwa branded nchini Ulaya kwamba ni mtu ambaye ni mbovu, mtu mbaya. Lakini mtu ambaye alikuwa anapigania maslahi ya Ujerumani na yeye vile vile.
Eh.
Alikuwa ni mzalendo wa Ujerumani vile vile. Sema tu kwamba alizidiwa kidogo.
Eh.
Mtu aliyekuwa anashirikiana naye alikuwa ni nani? Alikuwa ni Benito Mussolini.
Eh, Benito Mussolini.
Mussolini alikuwa ni kidogo ni nyang'au nyang'au, alikuwa kidogo yuko soft soft.
Mhm.
Alikuwa ni soft soft, lakini mtu ambaye alikuwa ni mgumu alikuwa ni sio mwingine, ni Mjapani.
Eh.
Mjapani alikuwa ni mgumu mpaka dakika za mwisho. Imagine Adolf Hitler amekufa, Mjapani anapambana tu, anawanyoosha vibaya huko Pacific, mpaka hii Taiwan iweko chini ya Mjapani, visiwa vingi si Manchuria Mjapani, si wapi.
Ndio.
Ikabidi Marekani atumie atomic weapons.
Eh.
Kulikuwa hakuna namna, kulikuwa hakuna namna Mwakilembe.
Mm.
Sasa miaka hiyo yote imepita 50 mpaka 70 kuelekea miaka 100 tangu kifo cha Adolf Alois Hitler. Lakini tangu Adolf Hitler azaliwe miaka 100 ishapita. Sasa hivi ameibuka mtu mwingine ambaye amewanyosha wazungu waamini macho yao.
Eh.
Tutamuuliza dada yetu Wagara kule Sweden na dada yetu Angel kule Denmark na wengine wote ambao wako UK huko, wakina Ephraim wakina nani, watuambie vipi hali huko, wanaionaje hali?
Mm. Mm.
Kwa sababu nakwambia hivi Mwakilembe, wazungu wanafahamu kwamba huyu mwamba amewanyosha vibaya.
Eh. Mm.
Wamekubali matokeo, lakini watafanyaje? Njia pekee iliyobaki Mwakilembe kwa wao ni kuingia vitani na Vladimir Putin.
Aha.
Na Vladimir Putin amewaambia kwamba niko tayari. Niko tayari. Ndugu yangu mmoja ameniambia kwamba jeshi, amesema uwezo wa Wagner.
Eh.
Aitwa Simon ni muumini wa KKT nadhani kama alivyoniambia.
Aha.
Yuko Dar es Salaam nadhani, sijua ni wapi, si ni Mbezi Beach, ameniambia KKT Simon.
Eh.
Atufuatilia sana.
Okay.
Ameniambia ya kwamba uwezo unaouona, uwezo ambao wanao Wagner ndio uwezo ambao wanao jeshi la Urusi.
Ndio. Okay.
Akaniambia kwamba unawasifia Wagner kwamba una uwezo mkubwa kijeshi, wako vizuri, lakini uwezo ule ambao wanao ndio uwezo ambao huo huo. Imagine za jeshi la Urusi wao wana uwezo wa kiwango gani?
Aha.
Kama Wagner wako vile walivyo leo Mwakilembe, imagine Urusi jeshi lake lile wana uwezo kiasi gani?
Mm.
Akasema kwa sababu Wagner wanatokea Urusi kwa asilimia kubwa, wote ni Warusi wale. Kwa hiyo mbinu nyingi ambazo wanazitumia Wagner asilimia kubwa ni mbinu ambazo Urusi wanazo.
Okay. Eh.
Kwa hiyo basi ni wale wale.
Mm.
Kwa hiyo basi ni wale wale. Akaniambia lakini umesema Wagner ni bora kuliko jeshi la Urusi. Nikamwambia sijasema hivyo.
Mhm.
Hauwezi fananisha Wagner na jeshi la Urusi. Jeshi la Urusi ni jeshi la nchi, Wagner ni kundi. Nimesema Wagner wamekuwa bora kwa kiwango chao kwa wakati wao nchini Ukraine.
Mhm.
Ndugu yangu Elizabeth na Mwakilembe, ni wazi kwamba sasa nini kifanyike, kwamba sasa Wagner wanasema wanaelekea Poland, lakini Vladimir Putin amewaambia jiandaeni mnavyojua nyie, lakini muje kama mnavyokuja nyie, ila hapa tuko tayari kama Urusi kuingia vitani na NATO.
Mm. Mhm. Mm.
Na wakati huo huo ndugu yetu Zelensky Ni sikio la kufa Mwakilembe lisikii dawa.
Mm.
Sikio la kufa Mwakilembe lisikii dawa siku zote.
Mm.
Ndio Ukraine jinsi alivyo. Zelensky amekuwa mbishi, amekuwa jeuri. Hao ndio kwa sababu tuamini katika ule msemo wa Waswahili Mwakilembe,
Unawasemaje?
maskini akipata matako ulia mbwata.
Labda tuuamini huo.
Tuamini katika msemo kwamba maskini akipata matako ulia mbwata.
Mhm. Mm.
Zelensky ameshapata.
Mhm.
Amepewa kila kitu. Kama pesa kapewa bilioni 200 zimekaa pale Ukraine.
Mm.
Kama silaha kapewa aina ya silaha 700 zimekaa pale Ukraine. Kama ulinzi amepewa mifumo ya ulinzi mikubwa mikubwa, HIMARS, C Patriot, C NASAMS, wanataka kupeleka mpaka NASAMS huko, mpaka hata Kams.
Mm.
Storm Shadow iko pale nchini Ukraine. Ana jeuri, ana kiburi, haambiliki. Lakini sasa kwa Vladimir Putin pale amegota, alionywa usije ukashambulia viunga ama mipaka ya Urusi.
Eh,
Makaba nikwambia siku moja Zelensky anashambulia Moscow, watu wakawa wanielewi.
ndio.
Anashambulia vibaya mno Moscow Zelensky.
Mm.
Tulisema ni makosa makubwa kwa Vladimir Putin kuachia Kyiv.
Ehe.
Akaachia Kyiv, Zelensky ametumia Kyiv kushambulia Belgorod.
Eh.
Ni makosa makubwa kwa Vladimir Putin kuishia katikati, ingetakiwa Kherson aichukue yote. Hasa wanamwadhibu kupitia Kherson. Tukasema huwezi miliki bahari nyeusi ukaiacha bandari ya Odessa, unamwachia nani bandari ya Odessa?
Mhm.
Ama mji wa Odessa unamwachia nani? Zelensky anatumia Odessa kushambulia Crimea kwa ujumla wake.
Eh.
Tukasema huwezi kumshambulia mdogo mdogo, tuache kuamini katika mkojo mdogo mdogo.
Mhm.
Eti ndondondo si chululu. Haba haba ujaza kibaba Mwakilembe, tusiamini sana huko.
Eh.
Kama mwenda pole ajikwai, hapana. Vladimir Putin alikuwa achukue maamuzi magumu. Ile kampeni kuelekea Kiev asingeacha. Mwakilembe, mimi nisiongee sana sije nikawakwaza watu.
Sawa.
Lakini fahamu tu kwamba Moscow imeshambuliwa, Crimea imeshambuliwa, na Zelensky hawezi kuacha kushambulia, ataendelea kushambulia tu.
Eh. Ndio.
Yaani hawezi kuacha hata siku moja. Kamanda mmoja wa Zelensky aliwahi kusema kwamba
Eh.
hamna kuwachagulia wao pakubwa wapige.